Watu wote wanaotutazama kwenye mitandao yetu ya kijamii ya YouTube, Facebook na Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben popote duniani katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nawakaribisha watendakazi pamoja na Kristo mlioko hapa katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Yesu asifiwe. Ninafundisha kichwa cha somo kinachoitwa sumu ya maisha ya wokovu. Sumu ya maisha ya wokovu. Wokovu au sumu ya wokovu. Nataka tujifunze, nitafundisha. Ni somo la muhimu kuliko unavyofikiri. Wimbo ulio bora, mlango wa pili, mstari wa 15.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo
Tukamatie mbweha tena wale wadogo wadogo.
waiharibiwa mizabibu,
Kazi yao wao mbweha ni kuharibu mizabibu,
maana mizabibu yetu yachanua.
maana mizabibu yetu imechanua. Sema amina.
Amina.
Mwambie mwenzako hiki kitabu huwa hakisomi, lakini kina ujumbe. Kama hajakwambia hivyo, kuna namna ambavyo hajataka kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Punga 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 kwa Yesu. Amina, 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 amina. Amina, amina. Amen. Amina. Nafundisha sumu ya maisha ya wokovu. Lakini sumu ni nini? Sumu ni kemikali yoyote yenye viambata vya kuondoa uhai au kuharibu uhai wa kitu chochote. Sumu ni kemikali yoyote yenye viambata vya kuondoa au kuharibu uhai wa kiumbe chochote. Ni kemikali, iwe ya unga, iwe ya maji maji, lakini ni kemikali. Nimetoa kwa tafsiri. Kwa ndio inaitwa nini? Sumu. Lakini leo tunajifunza sumu inayoharibu maisha ya wokovu. Kwa hiyo utalipata tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sumu inaweza kuua au kuharibu kwa kukusudiwa au kwa kutokukusudia. Mfano, ukakunywa sumu, ulikuwa hujui ni sumu, inaweza ikakuharibu au ikakuua. Ninaomba watu wote tuwe pamoja. Mwambie mwenzako tuwe pamoja na mtumishi na Yesu. Amen. Si ndio? Kwa hiyo tumekuwa hao, Yesu, mimi, wewe. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sumu shida yake, yaani ni kama silaha. Kilenga hivi inaua kule, ukirudisha huku inaua huku. Kwa hiyo inaweza sumu ikakuua kwa kukusudia au kutokukusudia. Kwa hiyo unajifunza somo muhimu sana la sumu ya maisha ya wokovu. Tunaendelea. Kwa hiyo sumu ya maisha ya wokovu inauaga zile chemichemi za mito ya uzima iliyoko ndani ya roho yako na moyo wako. Kwa hiyo hiyo tunayojifunza ni ile inayoua chemichemi au uhai wa rohoni. Unaipata? Amina. Tunaenda mbele na tafsiri, naenda kidogo kidogo ili tuelewe. Kwa hiyo inaweza kuziharibu hizo chemchemi. Moja, zisipitishe maji na nini? Mifereji ya uzima ya baraka ya mtu huyo, na huyo mtu akaishi jangwani japokuwa ameokoka, na akaishi kwa mateso, vifungo, kutokuvuka, au akarudiwa na magonjwa ya zamani, mizimu au magonjwa ya Misri. Naongea sumu, kwamba hiyo sumu ya wokovu inaweza sumu hiyo kwenye maisha ikakuzibia mifereji ya baraka isije kwako. Inaweza ikaziba usipokee uzima. Inaweza ikasababisha mizimu ikawa ndio inapitia hapo. Naongelea sumu, sumu ya maisha ya wokovu. Na mpaka tumalize utakuwa umepata kitu. Naomba useme amina ili upate. Sasa huyo mtu sumu inaweza ikakaa ndani ya maisha ya mtu na akaonekana yuko jangwani. Lakini watu wakajiuliza mbona ameokoka lakini yuko hivi, yuko jangwani? Maana yake maisha yake ni magumu. Kumbe kuna sumu kwenye maisha yake ya wokovu. Sasa swala sumu iko hivi, unaweza ukalishwa na mtu au ukajilisha wewe mwenyewe. Unaweza ukakusudia kwa ajili ya maisha yamekuwa magumu, ukaamua ukaitwanga, au ukaitwanga bila kujua, ukaitumia bila kujua, au ukalishwa sumu. Nitafunguka. Ninafundisha sumu ya maisha ya wokovu.
Na wewe umeokoka, nataka ujue sumu inayoua maisha yako na ikasababisha wewe ukapita mahali pagumu, kumbe tayari umelishwa sumu. Wewe unaumwaga tu, wewe unapita pagumu, kumbe una sumu na hujui. Sumu ya maisha ya wokovu. Nilitakiwa nifundishe kwenye semina, lakini mimi nafundisha hapa. Wacha iwe semina pamoja na Yesu. Sumu hii inaweza ikaua kabisa au ikadumaza huduma au karama au vipawa ambavyo ni ofisi ya Yesu katika hekalu lililoko ndani yako. Ndio shida ya sumu. Inaweza ikaua karama ndani ya watu, inaweza ikaua huduma, inaweza ikadumaza. Hiyo sumu ambayo tutajifunza iko kwenye Biblia. Sumu ikishakolea ndani mwako inatoka nje, inaanza kuua na kuharibu wengine walioko nje, hasa watu wachanga, na mwisho ni anguko, au mtu huyo anakuwa agent wa shetani. Iko hivyo. Sumu ikishaua kitu kilichoko ndani yangu, nitaanza kuharibu walioko jirani kwangu. Mfano, hujawahi kukutana na mtu anaponda watu waliookoka? Maanake ile sumu imemkolea mpaka inatoka nje. Anaponda tu wachungaji wa Kristo, yaani anaponda tu watu wa Kristo, maanake inatoka sasa nje. Sasa kwenye wimbo ulio bora mlango wa pili mstari huo wa 15, Biblia imesema nikamatie mbweha, wale mbweha wadogo wadogo, maana wanaharibu nini? Mizabibu. Na hiyo mizabibu imefanya nini? Imechanua. Dhambi ndogo ndogo ni sumu, zinaitwa mbweha. Dhambi ndogo ndogo zile ambazo wewe huwa unaona walokole wanaona wala hii haina shida. Dhambi ndogo ndogo, moja, zinamtenga mtu na uso wa Yesu. Hila ndogo ndogo, vijembe vya ovyo ovyo vya chini kwa chini, umeokoka lakini kanisani una makundi yako. Dhambi ndogo ndogo ambazo wewe unaziona kama za kawaida, hata huwa uzitubii tena, zimeua maisha ya wengi. Yesu anasema zikamatwe, ni mbweha. Mbweha wadogo wadogo wanaharibu mizabibu, ni sumu ya mizabibu. Biblia inasema Yesu ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Maanake wewe ni tawi la Yesu. Mzabibu ulioko ndani yako unaharibiwa na maisha yako ya dhambi ndogo ndogo. Mwambie mwenzako hiyo ni sumu. Sema amina. Dhambi ndogo ndogo. Namba 2, wizi wa sadaka za Torati ni sumu. Wizi wa sadaka za Torati ni sumu. Mhubiri 5:5. Soma kwa katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ni afadhali usiweke nadhiri
Ni afadhali usiweke nadhiri
kuliko kuiweka usiiondoe.
kuliko kuweka usiondoe. Funga Biblia yako. Fungu la 10, Biblia inasema ni lazima utoe, kama utoi ni sumu. Moja, sikiliza hiyo sumu inaua nini? Moja, inaua hofu ya Mungu ndani yako unapoiba fungu la 10. Jamani, sema amina basi. Inaua nini? Hofu ya Yesu. Kutenda dhambi kutaingia saa yote, maana wewe ni mwizi na hofu ya Mungu inaondoka. Nadhiri inakufunga. Naongelea wizi wa sadaka za Torati, maana yake zilizoamuliwa na Yesu kutoka mbinguni kwamba ni lazima utoe, wala uombe. Yaani mradi utoe mahali ambapo Yesu amekuagiza. Mbili, inaua usikivu wa Yesu ndani yako. Maana yake sauti ya Yesu itapotea kwako kama wewe ni mwizi, ni sumu, umejilisha. Line zinazoleta simu nani? Zinazoleta mawasiliano na Yesu, unazilisha sumu unapoiba fungu la 10. Mwambie mwenzako hii ni kali. Sababu unaona alivyoongea kwa unyonge, kwa sababu yeye ana kasumu. Haleluya, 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 haleluya. Sema amina, sema amina. Inaua usikivu wa Mungu ndani yako. Iba fungu la 10 tu. Mchungaji, iba fungu la 10 sana. Unaua usikivu wako na watu wako. Mwombeeni mchungaji wenu asiibe fungu la 10. Asikia anafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, inaua uchumi wako wewe mwenyewe. Sema mimi mwenyewe. Sema amina. Fanya kama mimi mwenyewe. Sema hivi, mimi mwenyewe. Sema amina.
Jirani yako kama hata kama anaandika, jirani nakutikisa hiyo ni sumu nayo. Jirani nakutikisa nayo hiyo ni sumu. Jirani nakutikisa nayo hiyo ni sumu. Baba hii ni sumu nayo. Dada ni sumu. Sema amina. Ukijiwekea nadhiri usipotoa, umejinyonga wewe mwenyewe. Ni sumu sio sumu? Ukiiba fungu la kumi unaua uchumi, unaua usikivu wa Yesu. Yesu asemi tena na wewe. Wengi ambao hawamsikii hiyo sumu mlikulaga wenyewe. Hapo hujalishwa. Hizo ni sumu za kujilisha. Mwambie mwenzako hii ni sumu ya kujilisha. Usikasirika hata kama umejilisha bwana hiyo sumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda hivyo hivyo. Unaua uchumi, unaua usikivu, unaua hofu ya Mungu. Hiyo ni sumu, ni sumu, ni sumu. Tena mahali pengine chap chap. Marko 6:1-6.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Maneno ya Yesu yanasema, akatoka huko
Yesu akatoka huko alikotokea,
akafika mpaka nchi ya kwao,
akaenda nyumbani kwao alikozaliwa.
wanafunzi wake wakamfuata.
Wanafunzi wake nao wakaandamana naye.
Na ilipokuwa Sabato,
Siku hiyo ni siku ya kuabudu.
alianza kufundisha katika sinagogi.
Akaingia ndani ya hekalu akaanza kufundisha.
Wengi waliposikia wakashangaa,
Wengi wakabaki wanashangaa badala ya kusikiliza mafundisho.
wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
Wakaanza kuulizana, haya mafundisho anayofundisha amepata wapi wakati hajaenda chuo cha uchungaji?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Na hii hekima na hatujaona akiwa kwenye chuo cha philosophy and whatever, amepata wapi?
Na ni nini miujiza hii mikubwa
Na hii miujiza amepitia wapi? Kuzimu, Nigeria, Afrika Kusini.
inayotendeka kwa mikono yake?
Maana kwa mikono yake vipofu hapo, vipofu wanaona.
Huyu siye yule seremala mwana wa Mariamu,
Huyu baba yake anaitwa nani? Huyu ni mtoto wa seremala, waliiba mbao za kwetu za stuli.
na ndugu yao Yakobo, Yose na Yohana,
Na ndugu yao Yakobo anaendesha bodaboda.
Yuda na Simoni?
Na Yuda yule aliibaga nani hapo kwa baba nani?
Na maumbu yao na maumbu yake hawapo hapa petu?
Na dada zake. Na dada zake mmoja wapo ni yule alimkataga twende. Endelea.
Wakajikwaa kwake.
Wakaumia wakaye tayari wakagongana ulimwengu wa roho, hawana neema tena.
Yesu akawaambia,
Yesu akawageukia sasa baada ya wao ndani kwa ndani.
nabii hakosi heshima
Yaani hapo hapo nabii huwa hakosi heshima.
isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake.
Ila pale kwao ndio anakosa heshima. Na kwa wale ndugu zake. Na huko nyumbani kwao ndio wanamuona ni mtu wa kawaida.
Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko,
Ikatokea shida, hakufanya muujiza wote.
isipokuwa aliweka mikono yake
Isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache, tena walitolewa sio hata wa hapo, akawaponya.
juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
Amen. Endelea.
Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Akastaajabu sana kwa sababu ya kutokuamini.
Akazunguka zunguka katika vijiji vile akifundisha.
Akazunguka katika vile vijiji akifundisha. Sema amina. Sumu nyingine ni mazoea ya wokovu. Kumzoea Yesu na wokovu wake. Kumzoea kunaleta ukawaida. Ukawaida, baadaye watu wanahama kwenye agenda ya kumtafuta Yesu, wanahamia kwenye mambo binafsi. Kwani mazoea. Na Yesu kitu anachofanya miujiza, badala atende pale, hatendei watu miujiza, na inakuwa sumu ya kuwasababisha wao waache wokovu. Kumbe wao ndio wameleta mazoea, anawaacha kanisani, wanakuja muda wanaotaka. Fellowship wanakuja wanayoitaka. Siku ya Jumatano ukitangaza Bible study, mtu kama anajisikia kuumwa kucha analala haji. Kwa nini? Mazoea. Yesu atatoka wapi aje amtendee huyo mtu muujiza? Baadaye linakuwa huko ni nguzo la chumvi, linasababisha watu wasije kwa Yesu. Kwa nini? Watu wanasema mbona hajatendewa, mbona habadiliki? Mazoea. Mazoea ni sumu. Mwambie mwenzako mazoea na ukawaida kwenye wokovu ni sumu. Yesu akafika akastaajabu. Sikiliza, mazoea yanaondoa kutokuamini. Mazoea na ukawaida inasababisha Yesu asitende muujiza wote. Watu wako lakini hawezi kuwatendea. Mazoea yanaondoa heshima. Nasema nabii ana heshima kila mahali isipokuwa kwao. Sikiliza, Yesu ni nabii kwako. Wokovu wako ulipompokea, maana yake anaishi huko ndani yako. Hata kama anaishi, unaweza ukijenga mazoea kwenye wokovu, tayari umemkosesha Yesu heshima anayostahili. Watu wengi sana heshima Yesu anayostahili haipo. Kwa nini? Mazoea sumu. Sumu ya maisha ya wokovu. Juzi Yesu akaniambia hawa watu wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji maneno yangu, wayashike, wayatende na utumishi wao watavuka. Akaniambia mtumishi wangu, umejitahidi kufungua watu kadri unavyo. Hujaangalia unapata nini au unakosa nini. Mara nyingine unaingia kwenye madeni, lakini unaangalia kazi yangu. Hata sadaka, akaniambia wachungaji wengine huwa wanabaki kwenye sadaka, wanaangalia watu na sadaka. Akaniambia kichwa chako Umeniangalia mimi na ndio ukweli. Hauhitaji tena kufunguliwa, unahitaji kuyatenda matendo ya Yesu. Unahitaji kutembea na Yesu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu Yesu ameniambia. Mazoea. Hata saa nyingine tuko na viongozi waoni, mtu Jumapili tu anaamua hata aje. Niliamka ubavu wa kulia unaumia upande wa kushoto. Haji. Mazoea. Wakati Biblia kuna mahali ni Torati. Inasema kuna amri inasema tuabudu. Mimi sijakariri Biblia wala sijasoma sana. Mimi na mimi nimeitwa huku mjini tu, huku kijijini. Eti ile amri inasemaje? Ikumbuke siku ya uifanye nini? Si ndio? Inaendelea zaidi. Siku ya Bwana ni ya lazima uje umwabudu nani? Labda kama umetundikiwa drip au in case of any other. Inawezekana kuna majukumu yanatofautiana. Si ni ukweli? Kuna majukumu, lakini ukiona tu umeanza uendi kanisani kwa sababu tu umeamka kucha zinauma, unisikilize. Au mafua yametokea unayasikia kwa huku nyuma, unisikilize. Wewe sikiliza Bwana, umeshakula sumu. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 4
Wa 4 mstari wa 8 mpaka wa 11.
mpaka wa 11 mtumishi. Amina.
Nasoma katika jina la Yesu. Wakati ule kwa kuwa hamkujua Mungu,
Wakati huo hamkumjua Mungu aitwa Yesu.
mliwatumikia wao ambao kwa asili ni miungu.
Mkaenda makanisani lakini mkatumikia sanamu ambayo sio miungu.
Basi sasa mkimjua Mungu
Basi sasa mmemjua Mungu kwamba ni Yesu.
na zaidi kujulikana na Mungu,
Lakini zaidi ya yote mmeokoka, mmejulikana, mmeandikwa majina yenu mbinguni.
kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya
Kwa nini mnarudi kwenye mafundisho ya dini?
yaliyo manyonge
Mnaenda kufundisha manyonge yana upungufu, hayana kitu chochote zaidi ya dini ndio imeyapanga.
yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Mnataka kuyatumikia, mnaokoka bado mnarudi. Mnaona matendo makuu ya miujiza mnarudi, maana mnaogopa dini ili mkifa siwazike.
Mnamshika siku za miezi
Mnashika siku kawaida.
na nyakati na miaka, na wachelea,
Christmas itafika lini? Na Pasaka. Nachelewa.
isiwe
Nachelewa kusema.
labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu.
Inawezekana ni bure, mnafanya kazi bure. Amen.
Ndugu zangu na wasihi.
Amen. Amen.
Amina.
Lishe duni. Mwambie mwenzako lishe duni. Uko shako, watu wanapata kwa shako kwenye mafundisho. Wanafundishwa mafundisho ya dini tu, hawafundishwi agizo la Yesu kwa shako. Watu wanaotapia mlo na vitambi mpaka huku. Ni utapia mlo na majini na mapepo yapo. Maana hakuna neno la kutoka kwa Yesu lingoni. Watu wamepinda migongo ni magonjwa, maana wamezoea ili waingie makanisani waonekane, lakini wana magonjwa, na kwa sababu neno linalosoma ni la dini, wamerudi huko, wanaendelea wameinama hivi, wana vibiongo vya mateso kwa shako. Utapia mlo tu, utapia mlo. Lishe duni ni sumu. Mlishe mtoto wako sukuma wiki kila siku, alafu ni mchanga uone, atakuwa na kitambi mpaka cha kwenye meno, baadaye utakwenda utampeleka makaburini. Ukimpeleka hospitali, unampeleka kliniki akipimwa ongezeki. Wamama mnapata shida. Kwa nini huku kwa Yesu tunarudiaga vitu vinyonge? Mtu unakuja unakutana na Yesu, Yesu anakufungua, unajua ukweli, lakini unaogopa nini itakusema? Unarudi kwenye mafundisho manyonge. Unisikilize, Yesu anasema anachelea kukuambia, unapoteza muda. Mafundisho manyonge. Sijakwambia njoo kwa bei, nimekuambia hivi, tafuta uso wa Yesu atakuelekeza. Kwa nini unarudi kwenye matapishi? Watu wengi wanaogopa, wanakuja wanakutana na Yesu, Yesu anawafungua, wanarudi kule kule. Lishe duni ni sumu, sumu. Na wengine tu mmeokoka, lakini mnaendaenda tu, hadi mradi mnasikia anaombeaga, hata kama ni wa dini, hakujua hata kama ameokoka, lakini kwa sababu unaenda kulishwa, ukimaliza unakuja na mapepo ya kutapika. Shetani. Mashetani tu. Lishe tu. Watu wamelishwa vitu vya ovyo makanisani. Mara nyingine na wachungaji na sisi tumebadilika. Badala ya kufundisha ukweli Yesu aliyotuambia, tumefundisha dini yetu na watu wamesema amen bila kuangalia mchungaji nini anasema. Lazima watu wawe na Roho Mtakatifu ni kichujio, achuje yale ambayo watu wanafundishwa. Bena akija hapa na mafundisho yake ya ovyo, watu mna Roho Mtakatifu mnachuja, hapa ni njaa inasababisha anaongea haya. Yes, ndio.
Ndio. Lazima watu wawe na Roho Mtakatifu. Lazima watu wawe na Roho Mtakatifu ili usilishwe sumu. Sumu ikiletwa madhabahuni ukatae. Mafundisho manyonge. Watu wamejua ukweli, wamerudi tu huko. Mtu unamuuliza, anaambia mchungaji amesema nikifa nitazikwa na nani? Kwa sababu mchungaji ameshakufa, ni maiti inayotembea, naye anataka maiti zingine. Halafu unaona unakubali kuwa sehemu ya maiti. Sumu. Lazima uwe na misimamo. Kwa Yesu ni misimamo. Mmoja amemwambia mume wake tungeenda hapo kwa Beni, lakini akifa, acha tuende kwenye kanisa letu, maana ndio lina watawa kila mahali, ili tukifa tuzikwe. Yaani unajua watu wameshikwa na maisha ya kufa kufa, eh? Unajua wameshakula sumu ya kufa kufa, eh? Yaani they are thinking what they think ni kufa. Sumu ya mauti. Mwambie mwenzako ni mbaya. Luka 14. Kitabu cha Luka mlango wa 14. Soma mstari wa 25 mpaka 27. 27.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Neno la Yesu linasema, makutano wengi walipokuwa wakifuatana naye,
Makutano wengi wamefuatana na Yesu.
aligeuka akawaambia,
Akageuka akawaambia, walikuwa wamefuatana nao hivi. Akawageukia akawaambia, na mimi nawaambia kwa niaba yake.
kama mtu akija kwangu
Mtu akitaka kumfuata Yesu,
naye amchukii baba yake
na wewe una chuki na baba yako wala mama yako na mke wako na watoto wako na ndugu zako na marafiki,
na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake,
waume na wake, kila mtu huku duniani.
naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Naam. Hata nafsi yako uichukie. Sawa, huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake
Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na akamfuata Yesu, kama Yesu anatembea kwa matege na akatembea kwa matege,
na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
maisha yake asahau kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Amen. Amen.
Semena amina. Naomba nifafanue, usije ukaondoka na jambo baya hapa. Yesu anasema hivi, kumfuata ni masharti. Kama umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, unisikilize, yako mambo baba yako atakwambia yaliyo kinyume na Yesu, utakataa, atachukia. Yako mambo mama yako atakwambia yaliyo kinyume na Yesu, utakataa, atachukia. Yako mambo mke wako atakwambia, yako mambo mume wako atakwambia, utakataa, maana yako kinyume na Yesu. Yako mambo marafiki zako hamtaelewana. Yako mambo watu mlizaliwa wote hamtaelewana. Kwa nini? Hayako sawa na Yesu. Lazima wachukie. Unisikilize uliyeko kwenye wokovu. Kama una jambo la kumkwaza, hamna mtu anakwazika kwa ajili ya wokovu wako, kwa sababu kuna matakwa yake ukufulfill. Sikiliza, unaelekea jehanamu kwa miguu yako mwenyewe, naye anakupigia makofi huyo ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kumfuata Yesu, niwaambie, ni kujikana ili usile sumu. Lazima twende hapa baba. Oh. Yeremia 28 mstari wa 9 na 17. Hata nikimalizia hapo.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Nabii atabiria habari za amani.
Nabii anayetabiri habari za amani. Niwa hapa nawaambia mtapakwa mafuta. Endelea.
Neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli.
Neno la huyo nabii likitokea, ndipo huyo nabii atajulikana kwamba ni mtu wa Yesu. Huwa ametumwa na Bwana Yesu kweli.
Ndipo nabii Anania
Ndipo nabii anaitwa Anania
akaitwaa hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja.
akavunja nira ilikuwa kwenye shingo ya Yeremia, na Yeremia ni mtumishi.
Naye Anania akanena
Naye Anania akanena kama nabii mbele ya watu wote, akasema, Bwana Yesu asema hivi, hivi ndivyo kama nilivyovunja Yeremia ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadreza mfalme wa Babeli.
mbele ya watu wote akisema, Bwana asema hivi, hivi ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadreza mfalme wa Babeli, kabla haujatimia muda wa miaka miwili
Kabla ya miaka miwili nira hiyo ya Nebukadreza itavunjika,
na kuiondoa shingoni mwa mataifa yote.
naye kuiondoa shingoni mwa Waisraeli anaowatesa.
Basi nabii Yeremia akaenda zake.
Basi nabii Yeremia akaenda zake, ameshavunjiwa nira na ametolewa unabii.
Ndipo neno la Bwana likamjia
Neno la Yesu likamjia nabii Yeremia
baada ya Anania nabii
baada ya Anania nabii kutoa utabiri wake au unabii wake.
kuivunja ile nira iliyokuwa juu ya shingo,
Sasa hiyo amemvunjia nabii anaitwa Yeremia nira, usisahau.
kusema, enenda ukamwambia Anania
Akasema, rudi mwambie huyo Anania aliyekuvunjia nira nabii, Mwambie hivi, Yesu anasema hivi,
ukisema, Bwana asema hivi, umezivunja nira za miti,
umevunja tu nira za miti,
lakini badala yake
lakini badala yake nataka nikwambie,
utafanya nira za chuma.
nitakufanyia, nitakufunga na nira za chuma.
Maana Bwana wa majeshi,
Maana Bwana Yesu Kristo Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli amesema hivi,
Mungu wa Israeli asema hivi, nimetia nira ya chuma juu ya shingo ya mataifa
nimefunga mataifa kwa nira ya chuma haya yote, ili wamtumikie Nebukadreza mfalme wa Babeli, nao na wao watamtumikia, maana ni mimi nimeiweka,
haya yote, ili wamtumikie Nebukadneza mfalme wa Babeli, nao watamtumikia. Nami nimempa wanyama wa nchi pia.
na mimi nimempa, nimeachilia kila roho ya uharibifu.
Mstari wa 15.
15.
Kisha nabii Yeremia akamwambia,
Kisha Yeremia anamwambia Anania,
sikia sasa, e Anania, Bwana hakukutuma,
sasa sikiliza, sikiliza, anaambia Anania, Bwana hajakutuma yo wewe,
lakini unawatumainisha watu hawa
unakuja kutumainisha hao watu maneno ya uongo.
maneno ya uongo. Basi Bwana asema hivi, tazama na kutuma uende zako
Yesu anasema hivi, na kuwaagiza sasa,
toka juu ya uso wa nchi, mwaka huu utakufa,
utakufa mwaka huu hauishi, utakufa kufondele,
kwa sababu umenena maneno ya uasi juu ya Bwana.
kwa sababu umenena uongo juu ya Bwana.
Basi nabii Anania akafa mwaka huo huo mwezi wa 7.
Na pia Anania akakufa mwaka huo huo, wala hakuisha, mwezi wa 7. Funga Biblia yako.
Amen.
Mmoja anaitwa Anania nabii, akamfuata nabii Yeremia, wote ni watoto wa Yesu. Akakuta Yeremia amepigwa kamba na wachawi au magonjwa au maskini, anapita pagumu. Akavunja ile nira kwa mamlaka ya jina la Yesu. Semena amina. Anaitwa nani? Ili nisikuache hicho kitu ninachotaka kusema. Baada ya kuivunja, akaona Yesu amejitukuza, akaingiza la kwake. Mwambie mwenzako, sumu ya kuingiza kitu ambacho Yesu hajakwambia. Akasema, nilipovunja hii nira juu ya shingo ya Yeremia, hawa watu wote mliofungwa na shetani, Bwana atavunja nira, wala miaka miwili haitatimia. Wakasema amin. Alafu akaondoka kwa majigambo, maana Yesu anasema. Yesu akamtokea Yeremia akamwambia, unisikilize, huyu nilimpa kazi ya kukufungua, yeye ameenda kufanya kazi nyingine. Baada ya kukufungua amejiinua, ameona yeye ni nabii, anatabiri uongo, hasikilizi tena sauti yako. Mwambie mwenzako, sikiliza upate hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akamfuata akamwambia Anania, nisikilize, Yesu ameniambia ameweka nira au mnyororo wa chuma juu ya shingo za hawa watu, watateswa na dunia, watateswa na mfalme wa Misri mpaka watakapotubu waokoke. Wao wameenda kuwatumainisha uongo, watu hawajatubu, watu hawajaokoka, watu hawamtaki Yesu. Unawaambia eti zitavunjika baada ya miaka miwili. Yesu ameniambia hayo umesema ni ya uongo, utakufa mwaka huu wala mwezi wa 7 hautaishi. Akafa. Watu tuko hapa. Ukiota ndoto nisikilize, sema nimeota ndoto. Wacha kusema Yesu amekwambia. Unatafuta kuua huduma iliyoko ndani yako. Ni sumu. Ukiona maono sema ni maono. Ukikama ni Roho Mtakatifu anasema ndani yako, sema Roho Mtakatifu amenishuhudia. Yesu akikutokea kwa sauti akakwambia, sema ni Yesu ameniambia. Wacha watu kila siku kila mtu anasema Yesu ameniambia. Yesu amekwambia, unajiua. Sumu, fundisho potofu. Wengine wameona miondoko ya watu, wengine wamekosa upendo. Ninakusihi Yesu, mioyo imebeba sumu, na sumu zingine tumejilisha, maana ni wezi wa mafungu ya 10 pamoja na nadhiri. Sumu zingine ni sisi mbweha wadogo wadogo, watu wananena maneno mabaya, watu wameweka vitu vya uovyo kwenye roho zao, wakati wewe ni mzabibu inaua mizabibu. Yesu, ninaomba rehema. Yesu, ninaomba toba. Gusa moyo mmoja mmoja hapa, gusa moyo mmoja mmoja, ondoa sumu. Wengine wameshindwa Yesu kuachilia walioumiza. Hiyo ni sumu, mtu akimshikilia mtu ni sumu. Lazima usamehe waliokuharibia. Hiyo ni sumu mbaya na uwa iliyoko ndani yako. Samehe tu hata kama alikutendea nini. Ni sumu, usibebe sumu. Ni sumu, samehe, samehe kila mtu, aachilie mtu. Mwachilie. Kutokusamehe na kusahau ni sumu mbaya, itakuua. Inaua maisha yako ya roho na kupandia sukari na presha. Ni sumu mbaya. Yesu wa Nazareti, waume walioumizwa na wake wasamehe, wake walioumizwa na waume, vijana walioumizwa na vijana, kila mtu aliyeumizwa na mtu yote amsamehe. Inaomba rehema Bwana.
La mtu naomba ukaya upige magoti muombe Yesu rehema tufunge. Naomba rehema Masihi. Omba rehema tu, inawezekana uliiba basi mafungu ya kumi. Inawezekana uhudhurii ibada, umepewa nafasi na Yesu lakini uitumii. Unaenda kwanza kwenye shughuli zako. Muombe Yesu rehema. Inawezekana umewatii ndugu kuliko kumtii Yesu.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule